Imepambwa kuwa na wanyama mbalimbali, wale wanaoishi na binadamu na hata wale wa msituni.
I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's
Miongoni mwa wanyama wa msituni ni simba na chui. Wanyama hao wawili kila mmoja amekuwa na tabia yake ya kujitafutia chakula na namna ya kula chakula hicho. Kwa kuwatazama wanyama hao wote ni wakali na mabingwa wa kuwinda.
You've been dancing all day long.
Kwa hakika mwanadamu hawezi kuwasogelea wanyama hao kiwepesi wepesi. Lazima mwanadamu awe na silaha kubwa kubwa ili kujilinda anapowasogelea wasimpe madhara.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Simba amekuwa na desturi kuwa anaweza kukuta kundi la swala, atamtazama mmoja amtakaye, ataanza kumsaka. Cha kustaajabisha, simba mara zote katika kundi la swala humkamata na kumuua swala mmoja tu, yaani wa chakula cha siku hiyo tu. Ni jambo adimu sana kuona simba anawalalua na kuwaua wanyama wawili watatu. Atahangaika na mmoja tu atamuua na wakumla siku hiyo pekee. Hawindi wanyama wawili alafu mmoja muhifadhi ili aweze kula baadaye. Hapo humkamata na kumuua mnyama huyo na kumvuta pahala na kuanza kumla, akiwa yeye mwenyewe, watoto wake au simba wenzake waliokuwa kando, pengine walikuwa wakiwinda pamoja. Wanyama wengine wadogo wadogo wanaokula nyama kama fisi, ndege hujikalisha katika chakula hicho na kula. Windo la simba linawashibisha wengine kama nilivyosema, fisi, ndege na wadudu wengine, lakini aliyewinda ni simba peke yake. Chui na yeye huwinda kama anavyofanya simba, na mara baada ya kupata windo lake hulibeba na kuutafuta mti mrefu na kuhifadhi huko juu, huko akila kwa siku kati ya 1 hadi 4. Nyama inayofichwa huko juu ya mti haiwezi kumsaidia wanyama wengine kama fisi, kwani hawawezi kuupanda mti huo, labda vipande vidogo vidogo vinavyoanguka chini na tena kwa bahati mbaya kutoka juu ya mti.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Namna hii ya uwindaji na ulaji wa simba ndiyo iliyokuwa ikifanywa na jamii nyingi za Waafrika. Baada ya kuwinda, nyama hiyo inagawanywa na kuliwa na wengi, hata kama itauzwa au kubadilishana na vitu vingine. Ndiyo kusema ulaji wa chui unabebwa na dhana ya ubinafsi. Lakini ulaji wa simba ni dhana ya umoja na manufaa kwa wengi, manufaa kwetu sote. Mwanakwetu, nakupa chemsha bongo kidogo. Wewe msikilizaji wangu, tazama pahala ulipo, alafu chukua karatasi, andika maneno mawili tu. Kushoto andika chui na kulia andika simba. Hapo ulipo tafuta watu 6, kuanzia viongozi katika taasisi yako. Kama ni viongozi, watafute watu 6 katika taasisi unaofanyia kazi, katika taasisi unaowajibika, katika taasisi unayosoma, sehemu yoyote pale ulipo. Kwa yule mwenye tabia ya simba mweke katika kundi la simba, na yule mwenye tabia ya chui mweke katika upande wa chui. Ukimaliza watu 6, jipime na wewe, je, ni chui ama simba? Ukishamaliza kazi hiyo, watambue simba na watambue chui. Lakini kumbuka kuwa Ukimaliza yote, na kushauri na wewe mwenyewe uliyekuwa unafanya kazi ya kuwapima wenzako, heshimu na kuwa na tabia ya simba anavyokula windo lake.
Nyamazeni watu wote.
Mabibi na mabwana, kwa mara yetu ya kwanza Kindi wa Afrika wanawaimbia. Zangu amkuwa jamaa.
Jambo wote.
Juma amkuwa jamaa.
Jambo wote. Afrika kote inapendwa twisti. Afrika kote inapendwa twisti. Hata sisi wanyama wa msituni tunaicheza na kuimba.
Mwanakwetu upo? Hiyo siku ya leo nakupa kama zawadi tu kwa kila anayemsikiliza Mwanakwetu. Chagua kuwa na tabia ya kula kama anavyokula simba. Kumbuka wale wa pembeni pembeni wale wanakuja kunufaika na windo la simba. Lakini bwana chui kaacha angani kule anakula mwenyewe. Kama kianguka kwa bahati mbaya, hiyo bahati mbaya. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tucheze, tuimbe twisti. Tucheze, tuimbe twisti. Sisi wanyama wa mwituni. Sisi tunapenda twisti. Twisti mzuri sana. Afrika kote inapendwa twisti. Afrika kote inachezwa twisti. Hata sisi wanyama wa msituni
munaicheza na kuimba.
Afrika kote inapendwa twisti. Afrika kote inachezwa twisti. Hata sisi wanyama wa msituni
munaicheza na kuimba.
Tucheze, tuimbe twisti. Tucheze,